Promover TV, a home of testimonies.
Mimi naitwa James Nnko, James Lema Nnko, na nimekuwepo tukizungumza masomo yanayohusiana na Roho Mtakatifu, na leo pia nitaendelea hapo hapo kuzungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, hasa kwa eneo la mtoto wa mazingira magumu. Japo hii ni faida kwa wote, mtoto mwenye mazingira magumu, mzazi ambaye ana mtoto mwenye mazingira magumu, ndugu ambaye ndugu yake au mdogo wake amekuwa katika mazingira magumu, kanisa ambalo liko karibu, maana kanisa ni nyumba ya watu wote, wadogo kwa wakubwa, wagonjwa kwa maana Yesu Kristo amesema, nimekuja sio kwa ajili ya wenye afya, lakini kwa ajili ya wale wanaohitaji mganga. Kwa hiyo Yesu Kristo yupo na maneno haya ni kwa ajili ya watu wote hao. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribishe, uwe tayari, tushirikiane pamoja hili. Hebu nianze katika maombi. Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye ni mwema, mwaminifu sana, jina lako libarikiwe. Sante kwa kutupa fursa ya kuwa watoto wako. Sante kwa kutupa fursa ya kuitwa wana wako na kutuita katika kundi lako na katika jeshi lako Mungu, kutufanya askari wako, katukabidhi silaha zako, katuamini. Ubarikiwe e Mungu mtakatifu. Nasi e Bwana tupo hapa kwa ajili ya kuyatenda mapenzi yako. Karibu sasa tunapoenda kumzungumzia huyu mbarikiwa, o Bwana Roho Mtakatifu. Baba, ukapate kuwasaidia watu wako ili waweze kupata kitu cha kuwasaidia, watoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Roho wako Bwana akawatendee yale ambayo amependa, amekusudia kuyafanya katika maisha yao. Maana Bwana, kukosa maarifa ni chanzo cha kuangamia kwa watu wengi, na maarifa kumuhusu Roho Mtakatifu pia yamekosekana Bwana, mpaka watu hawajampa nafasi ili aweze kuwafinyanga wafanane na vile ambavyo umewakusudia katika dunia hii na katika ulimwengu huu, na upate faida wewe kwa ajili ya mwanadamu aliyeko duniani. Bila Roho Mtakatifu Bwana, faida ya mwanadamu kwako ni ndogo kama ipo. Katika jina la Yesu Kristo tubariki e Bwana. Nisamehe mimi pale ambapo Bwana sijafanya kile ambacho ninatakiwa. Sasa Bwana ninajiweka mikononi mwako, ukinitakasa tayari kwa kazi hii, na wasikilizaji hivyo hivyo, takasa masikio yao, takasa mawazo yao. Baba, njoo Bwana tutende kazi pamoja. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya, amen. Tuna portion moja ya andiko la Mungu ambalo ningependa tuanzie hapo, Yohana sura ya 7 mstari wa 37 na 39 mpaka 39, maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikimaanisha kwamba Roho Mtakatifu kuja kwake, kuanza kuja, kuna mahali palianzia, kuna wakati alianza kumiminika. Si kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo muda wote, na nisirudie kuanza kusema basics za Roho Mtakatifu na nini, lakini anzia hapo tu kwamba mwanadamu unamhitaji Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anamhitaji mwanadamu aingie ndani yake, akae ndani yake, ili pamoja hawa wawili, wewe msikilizaji wangu, mimi nayenena, na Roho Mtakatifu, tuweze kufanya yale ambayo Mungu anayo kwa ajili ya kufanyika tukiwepo hapa duniani. Mwanadamu muda ulionao si mwingi, wametuambia mara nyingi sana watu wa Mungu wakisoma kwenye maandiko ya Ayubu, mwanadamu au mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Na kwa hiyo, kwa vile hatuna muda mwingi hapa duniani, na Mungu ametuumba ili tuweze Kufanya mapenzi na makusudi yake. Ili tuweze kufanikiwa kwa 100% tunamhitaji anayeitwa Roho Mtakatifu. Uwe umempata au hujampata, mtafute na kusudia kumpata Roho Mtakatifu, kwa sababu uwepo wako hapa duniani hauna thamani kama hutatimiza lile ambalo Mungu amekukusudia. Yesu alisema kwamba itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote lakini akapoteza nafsi yake? Unaweza ukatengeneza mabilioni na matrilioni ya fedha, si vibaya, ni vizuri mno kutengeneza fedha na kuwa tajiri, na Mungu anapenda uwe tajiri, lakini katikati ya hayo yote uwe katika mapenzi ya Mungu, uwe katika lile ambalo Mungu amekukusudia. Mungu anakutaka wewe uweze kuwe 100% wa faida katika ufalme wake. Tunapomwomba Mungu katika ile sala ya Bwana tunasema ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike, ili ufalme wa Mungu uje katikati yetu, mapenzi ya Mungu yafanyike katikati yetu. Roho Mtakatifu anaweza kuyafikiliza hayo yakafika, lakini kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, kwa uwezo wetu, sisi wanadamu ni dhaifu kupita maelezo. Hatuwezi kabisa kuleta ufalme wa Mungu ukakamilika katikati yetu pale tunapoishi, mashuleni mwetu, masokoni tulipo, au katika nchi kwa mfano, kama hatuna Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu wetu, ni Mungu kamili. Yeye sio nguvu, lakini akishakuja juu yako unapata nguvu sawa sawa na maneno ya Mungu. Lakini yeye ni Roho na ni Mungu kabisa. Anazo sifa zile zile tunazozisema kwa Mungu Baba, sifa zile zile tunazozisema kwa Yesu Kristo, hizo nazo yeye anayo. Anahuzunika kama mwanadamu au kama mtu. Kwa hiyo yeye sio nguvu fulani. Ingekuwa tu ni nguvu fulani, huwezi kuumiza umeme. Umeme ni nguvu. Huwezi kuumiza mwanga, huwezi kuumiza maji. Lakini yeye ni anaumia, anasikitika, anahuzunika, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama nafsi ya tatu ya Mungu, yeye ndiyo Bwana wa kanisa. Na kama ni Bwana wa kanisa, yeye ndiye anayejua kanisa liendeje. Anajua kulitengeneza kanisa kwa kuwatumia watu wake ambaye ni mimi na wewe. Na tusipompa nafasi, anakuwa pale pembeni, hawezi kufanya chochote. Roho Mtakatifu ni mstaarabu na yuko tayari kwa yule atakayemkaribisha. Unapomkaribisha yeye anakuja. Na anasema hivi Yesu Kristo kwamba ninaye Roho Mtakatifu, naye niko tayari kumpa mtu. Ukiangalia katika Yohana sura ya 4 mstari wa 13 anasema maneno yafuatayo. 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Haleluya! Yesu Kristo anayo maji ya kumpa yeyote ajaye kwake, na anasema ni kwa yeyote aliye na kiu. Sasa utashangaa hapa, mtu ana kiu, ichukulie ni kama jangwa, lakini Yesu anasema huyu mtu mwenye kiu akija kwake atakunywa, atapewa maji ambayo yatamfanya yeye kuwa chanzo cha kuwa na maji yanayobubujikia uzima wa milele. Haleluya! Yeyote atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Kwa hiyo wewe uliye na kiu, wewe ambaye ni jangwa tu, hamna kinachozalishwa katika maisha yako ya rohoni, ufalme wa Mungu unapoutazama pale mazingira yako pale ulipo, kila unapoangalia ni ufu na uozo, vimeharibika kabisa kwa habari ya mambo ya rohoni. Yesu anasema uwe na kiu basi, na kwa kiu yako mwendee, naye atakujaza. Hajazi mtu ambaye hajawa na uhitaji. Ni uwe na uhitaji, na yeyote aliye na kiu. Na yako maji ya kutosha kweli? Wanadamu duniani tuko bilioni 8. Kuna maji ya kutosha? Bwana Yesu, kuna maji ya kutosha? Watu bilioni 8, kila mmoja akajaa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka ndiyo, ni yeye aliyeahidi. Alijua anao uwezo wa kujaza kila mmoja wa hao watu bilioni 8 wafurike, wayatende mapenzi ya Baba na kujaa. Ninatamani siku ambayo ingefika ya namna hiyo. Laiti kungekuwepo siku kila mwanadamu duniani akainuka akasema, Mungu nina kiu, akawa na kiu kweli na akafika kwa Bwana Yesu. Yesu Kristo atajaza. Anasema katika Matendo sura ya 2 mstari wa 17, Matendo 2:17, anasema maneno yafuatayo. Matendo 2:17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe mno. Mungu anaye Roho Mtakatifu kwa ajili ya wanadamu wote duniani. Hilo ndilo jibu. Wanadamu wote bilioni 8 duniani, hata wangekuwa bilioni 10, hata wangekuwa trilioni 10, Mungu anaye Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwajaza wote hao. Haleluya. Na kwa hiyo basi, kama hujajaa Roho Mtakatifu huyu, kama hujafurika, unaye wewe peke yako wa kulaumiwa. Ni wewe peke yako, ujilaumu wewe peke yako. Sio Mungu, sio Mungu Baba, sio Yesu Kristo, wala sio Roho Mtakatifu wa kulaumiwa. Na utasema sasa yeye si ajaye tu. Hapana, anakuja kwa yule ambaye anamhitaji. Mungu anapenda wale wampendao, wale wanaomtoa nje naye anaondoka. Ndivyo Mungu alivyo. Na wewe kama umeamua kwamba unamtaka Mungu, uwe na hakika yuko tayari kujaa. Ameahidi mwenyewe kutoka kwenye ukuu wake. Alikuwa na uwezo sana, akasema nitawapa Roho Mtakatifu wale 100 wa kwanza watakaowahi kuniomba. Angaliweza kusema hivyo. Nitawapa wale nitakaochagua katika kundi, tachagua mahali. Hapana, amesema wote walio na kiu, wote walio na kiu waje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tunaona kwamba kigezo cha kwanza cha kumpokea Roho Mtakatifu ni kuwa na kiu. Uwe na kiu, na ni muhimu uwe tayari una uhusiano na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu unaanza pale msalabani. Tulipookoka tukasafishwa dhambi zetu, tumegeuzwa kuwa wana wa Mungu. Sasa tuko kwenye cheo cha kuweza kupokea Roho Mtakatifu. Kama tutaitengeneza kiu ya kutosha, tutakuwa na kiu ya kutosha ili aweze kutujaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila aonaye kiu, bila ubaguzi, sio mtoto, sio mtu mzima, sio mwanamke, sio mwanamume, mzee, yeyote, kila mtu anakaribishwa. Na kwa kweli lile andiko la Matendo 2:17 linasema watoto watafanya hivi, watu wazima watafanya hivi, wazee watafanya hivi, baada ya kujaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua kwamba wateja wake au watu wake ambao anaenda kuwa ndani yao ni wa namna hii. Kwa hiyo jipe moyo mtu wa Mungu. Ni nini tutarajie kutokea kama mito ya maji aisemayo Yesu itatoka ndani yetu, ndani ya watu hawa bilioni 8 duniani? Ni nini? Ni maji ya uzima yanayobubujika kila unapopita. Uovu utasahaulika, magereza yatafungwa, madanguro hayatakuwepo, vilabu vitafungwa. Kwa nini? Watu wamejaa Roho Mtakatifu, wamemjaa Mungu mwenyewe hapa duniani. Na hapa duniani pataonekana kama mbinguni, maana yeye anatuelekeza na kuishi ndani mwetu mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa tukibubujikia uzima, ile mito yaite mafuriko ya maji yanayotoka mahali palipokuwa jangwa kavu, iko inabubujika kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaitwa wenye kiu, wakinywa maji haya, si tu kiu inaondoka, kiu inakufa. Kwa hiyo kiu ni kiu, watu wana kiu za namna nyingi. Watu wana kiu ya kutenda dhambi, kiu ya kutenda hili, kutenda lile. Unaona yale yote yamekufa katika maisha ya mtakatifu ambaye ameyapata maji haya. Haya maji ya mito ya maji bubujikayo imeshamjaza mtu huyo. Kwa hiyo unaibuka kuwa ni chemchemi ya maji yaliyo hai, unayewapa wengine Wenye kiu maji ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninatamani niwe wa namna hiyo, ambaye ninakuwa chanzo cha uzima kwa watu na sio chanzo cha upotevu au uharibifu, kwa sababu wasio na maji wao wanapita wakisambaza uharibifu. Wasio na maji, watoto ambao hawana maji wana kiu, watoto wa mazingira magumu wamepata maji, maji ambayo sio maji yatiayo uzima, badala yake ni bangi, badala yake ni uharibifu wa kila namna. Na sisi tusiwakatie tamaa, kuna mahali pa msaada. Maji haya yakiingia ndani ya mtoto, maji haya yakiingia ndani ya mtu mzima, yanamgeuza kabisa kabisa. Ndivyo neno linavyotuambia. Yesu anatuambia anywae maji haya hatakuwa na kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jaa maji ya uzima ili mtoto wako ambaye yuko katika hali ngumu na maisha magumu umsaidie kwa kumpeleka mahali ambapo atasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kuwa na Roho Mtakatifu ambaye anampa kila mwenye kiu amwendeaye kugeuzwa kuwa chemchemi ya maji yatiayo uzima. Maji mengine yanaua. Maji mengine haya yote yanaua, yanaharibu. Ni uchawi, ni uzinzi, ni uharibifu, ni ukatili, ni ukorofi, na mambo kadha wa kadha ambayo yanaletwa na hayo maji mengine ambayo watu wanayachukua, ambayo sio wamwaminio Yesu. Amwaminie Yesu amepita toka mautini hadi uzimani, na amwaminie Yesu akiwa na kiu akapokea maji ya uzima, anawafanya watu nao wapite kutoka mautini kuingia uzimani. Hebu tuyatamani haya maji ya uzima. Hebu tuwe na kiu hii, kiu hii ya kujawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiu ambayo, ni shauku ambayo kila mtu awe nayo. Uwe na shauku, uwe na hamu hii, iingie hamu hii katika maisha yako, na shauku hii iingie katika maisha yako, ili inayotoka kwa mtia uzima, ambayo inatimizwa hii kiu ukienda kwa huyu mtia uzima. Ni msiba mkubwa mno kukosa hii kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Na ninasikitika kwamba sehemu kubwa ya wanadamu wako katika hali hiyo, hawana haja, hawana kiu, labda kwa sababu sisi Wakristo hatujafanya kazi yetu ya kuwahimiza kwamba kuna aina nyingine ya maisha mazuri ya kutembea katika kububujika katika Roho Mtakatifu. Tafute ndugu yako, tafute rafiki yako, tafute mzazi wako, mdogo wako au mama yako, yeyote, umwambie maneno haya ya uzima huu. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, anataka kuja kuishi ndani yako, na utampata ukiwa na kiu na ukamwendea Yesu Kristo ukamwambia ninahitaji kunywa maji, na ukifika pale unywe, kunywa yale maji. Bwana Yesu asifiwe. Ujazwe Roho Mtakatifu. Na nani duniani hajawahi kuwa na kiu? Kila mwanadamu amekuwa na kiu. Sasa kwa habari ya rohoni, jamani, ni hasara kubwa, ni janga wanadamu kutokuwa na kiu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Pa kupozewa kiu yetu ni kwa Yesu Kristo. Hapo ndipo tuende tuweze kupozewa kiu yetu. Na tunapoitangaza kwa wengine, kwa wahitaji, kwa wale walio maskini, walio wanyonge, ambao mioyo yao imekauka kwa jangwa la kuzimu, imekaushwa na jangwa la kuzimu, wale wote wanao kwenda kwa waganga wa kienyeji ambao wanahudumu katika ufalme wa giza wa shetani, wote hawa wana kiu ya kutisha, lakini hawajui. Wamekaukiwa, wana ukame wa kutisha, lakini ni mpaka awepo mtu wa kuamsha, awaambie kuna mahali. Kama Yesu alivyosimama katikati ya ule mkutano mkubwa, akapaza sauti yake akasema, haya, kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Hiyo shime aliyoitoa Yesu Kristo bado haijakoma, haikukomea pale alipokuwa. Alisema hivyo hata wakati anataka kuondoka, akawaambia wanafunzi wake, msiondoke mpaka niwatumie ahadi kutoka kwa Baba yangu. Iko ahadi maalum ya kutoka kwa Baba yangu, sio kuponya magonjwa, sio kufufua wafu, sio kuwa tajiri, sio vipi au vipi. Iko ahadi maalum alizungumzia, na akasema msitoke Yerusalemu mpaka mmeipata hii ahadi ikafurika juu yenu. Na ni ahadi ambayo ilishaahidiwa miaka mingi, Nabii Yoeli alisema kule katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 ukienda mpaka 30 pale anaizungumzia, anasema kwamba itakuwa siku za mwisho. Ndiyo ambayo tuliisoma wakati Petro ameambiwa au wamemsema yeye pamoja na wenzake, nyinyi mmelewa, walipowaona wananena kwa lugha na kumsifu Mungu, kumhimidi Mungu katika lugha ambazo hawazijui. Wakaanza kuhangaika watu waliokuwa wanawaangalia ya kwamba hawa watu wamelewa kwa mvinyo iliyokuja siku za karibuni. Walikuwa wamelewa kwa mvinyo ya mbinguni. Haleluya! Roho Mtakatifu kawaambia sivyo hivyo, lakini hili ni lile ambalo limetimizwa, lile ambalo Mungu alishaliahidi. Yesu Kristo ameahidi wakati ule na wanafunzi wake. Yesu Kristo akaliahidi wakati ule akiwa na umati ule na wanafunzi wake wakiwa ndani pale kwenye ule mkutano. Asema, jamani, aliye na kiu aje kwangu atwae maji ya uzima bure. Ni muhimu kujua ya kwamba huhitaji pesa yoyote, huhitaji kuwa na fedha ili kulipia, lakini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya yeyote amtakaye. Kwa nini nijazwe Roho Mtakatifu? Kwa nini nijazwe Roho Mtakatifu? Atanilinda katika maisha yangu. Nikijawa Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika maisha ya mwamini. Yesu Kristo alisema vizuri pale katika Yohana 14, akasema ya kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja anawawezesha wanadamu katika mambo kadhaa. Na kati ya hayo ambayo Yesu Kristo ameyazungumza, tuyaone machache hapa, kwamba mimi ninaenda kwa Baba, lakini msiondoke hapa Yerusalemu, mkae hapa hapa kwa sababu ninawahitaji kwa kazi kubwa. Wanafunzi walikuwa wanahitajika kwa ajili ya kuinjilisha ulimwengu wa wakati wao, na hata sisi ulimwengu wetu unatungojea tuweze kuuinjilisha, kuupelekea Injili, na unahitajika nguvu. Yesu akasema hivi pale Matendo 1 mstari wa 4 mpaka wa 8 pale anasema maneno yafuatayo, ujue ni kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu. Pamoja na kazi kubwa iliyopo duniani kwamba wanadamu, sehemu kubwa ya wanadamu hawajaisikia Injili, wanahitaji wasikie Injili. Sasa Yesu anasema subirini, ngojeeni. Jamani, wanadamu wanapotea. Subirini, maana akija Roho Mtakatifu, anasema hata alipokuwa amekutana nao, Matendo 1 mstari wa 4, alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mstari wa 8 ambao tunauhitaji sana hapa, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Yesu Kristo anatamani watu wahubiri sehemu zote, wawe mashahidi wake katika Yerusalemu, maana yake pale ulipo, katika Uyahudi sehemu zinazokuzunguka, katika Samaria, katika kontinenti lako na hata mwisho wa dunia. Yesu anangojea Injili kuhubiriwa. Lakini hiyo usiende bila nguvu inayotoka katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwanza ujazo wa Roho Mtakatifu, baada ya hapo kutakuwepo na ujasiri. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu aweze kututia ujasiri, aweze kututia nguvu, aweze kututia katika hili ambalo Yesu Kristo analisema. Na akizungumzia wakati yuko na wanafunzi pale sura ya 14 ya Yohana mstari wa 16 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Aha, kwa hiyo kumbe msaidizi huyu ni nani? Tutamfahamu hapo mbele kidogo. Ili akae nanyi hata milele. Tunamhitaji msaidizi atakayekaa na sisi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Tunapata sifa kadhaa au characteristics za Roho Mtakatifu kadhaa hapa, ya kwamba ulimwengu usiomjua Mungu hauwezi kumpokea. Wanadamu hawawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho huwa haonekaniki. Roho Hawawezi kumpokea kwa sababu hawamuoni. Na wao wanadamu wanaamini vitu wanavyoviona kwa macho yao na kuvishika kwa mikono yao na kuvipapasa, ndio hao, au kuonja kwa ulimi. Lakini Roho Mtakatifu hayuko katika hayo yote. Lakini sisi tunamtambua, maana anakaa kwetu naye atakuwa ndani yetu. Roho Mtakatifu anakaa ndani. Haleluya! Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Na wengi walisema, kwa mfano, kuna wengine wakasema haya maneno Yesu alisema kwamba atamtuma mtumishi mwingine au mtume mwingine wa damu na nyama. Hapana, sio mtume wa damu na nyama. Anasema huyo mtume, muite hata mtume jina utakalomuita wewe, lakini yeye atakapokuja hatakuwa na mwili na nyama kama mimi na wewe. Yeye ni roho. Roho hainaga damu na nyama. Kwa hiyo na haimfanyi yeye kuwa si kitu kwa sababu hana damu na nyama. Kuna vitu vingapi ambavyo unaviona ambavyo havina damu na nyama lakini vinatenda kazi? Haleluya. Umeme kwa mfano hauna damu na nyama lakini tunaona kazi zake. Upepo hauna damu na nyama lakini tunaona kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na vitu vingine vingi haviachi kuwa vitu kwa sababu eti havina damu na nyama. Sasa huyu Roho Mtakatifu yeye hana damu na nyama. Yesu Kristo akamwahidi kutoka kwa Baba, nitamtuma, atakapokuja mtampokea yeye, atawapa mambo kadhaa. Kwa mfano mstari wa 26 hii sura ya 14 ya Yohana anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha. Nani asiyetaka kufundishwa? Jamani, huyu Roho Mtakatifu atakuja, yeye ni mwalimu. Kwa nini ninamhitaji? Ile haya, kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Yesu Kristo anamzungumzia mwalimu ambaye kila mwanadamu anamhitaji. Ole wako ambaye unajiona umejitosheleza, huhitaji tena hekima, huhitaji tena kufundishwa. Nikushauri tu, hata wewe mfanyabiashara, Roho Mtakatifu atakupa idea za biashara ambazo wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Achana na haya mambo ya kuiga hapa na kuiga pale na kuiga huku. Wanapoanguka na wewe utaanguka kwa sababu umeiga kwao. Lakini ukiwa umepewa idea na Roho Mtakatifu, yeye ni mwalimu, atakufundisha, sio mchoyo kiasi kwamba hatakufundisha. Wewe mwanafunzi uko shuleni, unamhitaji Roho Mtakatifu akufundishe. Wewe mtoto ambaye umeishindwa kabisa katika maisha, yuko msaidizi ambaye Yesu anasema atakufundisha. Atakufundisha jinsi ya kutoka katika hizo tabia mbaya. Atakufundisha jinsi ya kutoka katika hayo mazoea magumu ambayo ulishayazoea. Atakutoa huko huyu Roho Mtakatifu. Anasema huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Anaposema atawafundisha yote, anamaanisha yote. Atakufundisha wewe mama wa nyumbani, atakufundisha wewe baba pamoja na familia yako, na jinsi ya kuitunza na kuilea familia yako katika njia nzuri ambayo wanaotizama pembeni wataona wivu, watauliza imekuwaje? Ni kwa sababu unaye Roho Mtakatifu anayekufundisha. Atakufundisha. Kila mmoja atafundishwa. Nimesema mfanyabiashara utafundishwa, mwalimu unayefundisha shuleni utafundishwa jinsi ya kufundisha vizuri kuliko alivyokufundisha kule chuo cha ualimu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mhandisi atakupa maarifa. Tumemwona Roho Mtakatifu akifanya hayo katika Biblia. Nenda jinsi hekalu la Mungu lilivyojengwa. Lilijengwa kwa kiasi, kwa kiwango cha urembo wa kutisha, kwa kumtumia mtu ambaye Mungu alikuwa amemjaza hekima na roho kutoka mbinguni. Roho huyo huyo hajazeeka, hajabadilika, hajapitwa na wakati. Ndio kwanza huu ndio wakati wake. Ni Roho Mtakatifu huyo ambaye hata wewe mwanafunzi wa IT unafikiri nyinyi mmeendelea sana, tuko kwenye dijitali, sijui ulimwengu wa kidijitali, sijui na nini. Roho Mtakatifu yuko mbele ya hiyo, yuko baada ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtayarishaji wangu hapa na yeye atakufundisha jinsi ya kuchukua, jinsi ya kufanya kazi yako kwa ufanisi usio wa kawaida. Atawafundisha yote, pia atawakumbusha yote. Nani asiyetaka kukumbushwa? Ni wanafunzi ndio wanaofurahi ninaposema hili, kwa sababu anajua nikiwa kwenye chumba cha mtihani atanikumbusha. Ni kweli, ni kweli kabisa. Biblia inasema kabisa Roho Mtakatifu atamwambia. Haleluya. Kwa hiyo atawafundisha yote na kuwakumbusha. Nani asiyehitaji kukumbushwa? Wanafunzi wanasema Naona vidole vyote vimekaa chini. Nani anayehitaji? Wanasimama vidole na kuweka juu na kusimama, wanaonyesha kwamba mimi, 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 mimi nahitaji kufundishwa. Si wanafunzi tu, hata walimu, hata watu majumbani mwao, hata mimi mara nyingine nimepoteza hiki, nimepoteza kile, sijui jinsi ya kukipata, nimeficha kitu, sijui mahali pa kukipata. Hii imetokea si mara moja, si mara mbili, kwa mke wangu pale nyumbani na kwangu mimi mwenyewe na kwa wengine ninaokutana nao, na niliwaambia au nilisema yuko Roho Mtakatifu, tumuombe. Hata katika huduma yetu saa nyingine tunapata, tunakwama hapa, tunakwama pale, lakini tunamwambia huyu mkumbushaji, na anafurahi Roho Mtakatifu ukimuingiza katika hilo. Yeye anafanya, anakumbusha, maana ndiyo kazi yake. Atawafundisha, yeye ni mwalimu, atawakumbusha na yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Mtakatifu ametuambia hili ya kwamba jamani, msiwe na haraka kukimbilia mnakotaka kwenda, kwa sababu yuko aliye bora, nataka niwatumie. Tukiwepo katika ulimwengu huu, kuna mengi ambayo tunayapitia na tunashindwa kuyatatua, kuyaondoa na kuyaweka jinsi yanavyotakiwa. Ni nini tunahitaji? Tunamhitaji huyu mbarikiwa mwalimu, Roho Mtakatifu. Yesu hajamwachia hapo, amemzungumzia tena katika sura ya 15 na mstari wa 26, ajapo huyo msaidizi nitakayopelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba atanishuhudia. Tunapashwa yeye Roho Mtakatifu anakuja kushuhudia ndani yako. Yesu Kristo ndio mtenda, Yesu Kristo ndio mwenyewe, Yesu Kristo ndio mwalimu, Yesu Kristo ndio nguvu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na akasema pale mstari wa 8 sura ya 16 na mstari wa 8, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Jamani, wanadamu wengine ninawaambia, wewe unahitaji kwenda mbinguni ndio, lakini wewe umetenda dhambi. Anasema mimi sijawahi kutenda dhambi. Anayehakikishia ulimwengu juu ya dhambi ni Roho Mtakatifu. Tunamhitaji katika kupita kwetu, tunapohubiri tuweze kuwafanya wanadamu wajue hitaji lao la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akija atawakumbusha, atawaonyesha na kuwahakikisha juu ya dhambi na juu ya haki na juu ya hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala mnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Lakini atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba hata yaliyoko mbele atatuonyesha. Utaki kujua yaliyoko mbele, ndugu yangu, ni vizuri uyajue ili uweze kujitayarisha na uweze kuweka mipango sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yupo kwa makusudi hayo, na wewe utampata, maana Yesu ameshatoa hiyo ukaribisho wa kila mwanadamu. Haya, kila aonaye kiu aje kwangu atwae maji ya uzima bure. Dunia, hebu sikia, unahitaji maji ya uzima ili haya yaweze kukugeuza uweze kuwa mtu mwingine. Alipojazwa Roho Mtakatifu, katika Biblia utaisoma kule Agano la Kale, akabadilishwa akawa mtu mwingine. Na mimi nataka nibadilishwe niwe mtu mwingine, mtu wa faida ya Mungu. Na kutaka na wewe unayenisikiliza uweze kubadilishwa kuwa mtu mwingine ili uweze kuwa wa faida katika ulimwengu huu. Wale ambao umewakatia tamaa, yuko Roho Mtakatifu ambaye si tu hata kama yeye hajajua thamani yake, nenda kwake na kumwambia, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kwa ajili ya mtu fulani. Utashangaa yeye mwenyewe atakavyotengeneza mazingira mpaka yule mtu ananyenyekea, anampokea. Tumeona watu wa ajabu ajabu wanageuzwa na kubadilishwa. Watu ambao walikuwa wanapigana na Roho Mtakatifu kwa kutokujua, wanamtukana, Chana chana Biblia, wanaharibu. Lakini mtu wa Mungu aliomba. Maombi ya mtu wa Mungu yalipoombwa, Roho Mtakatifu aliyatumia. Jamani, Roho Mtakatifu ni Mungu. Yuko hapa kututumia sisi, kututumia maneno yetu. Unapoomba haupotezi maneno, sio maneno yaliyopotea. Hapana. Biblia inatuambia, Yesu anatuambia kule kwenye Mathayo 12, anasema maneno yasiyo maana watakayoyanena wanadamu watatoa hesabu zake. Maneno yasiyo na maana yanatunzwa. Sembuse maneno yenye maana na ambayo unayasema katika maombi, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ubarikiwe mtu wa Mungu ambaye umesikia haya ninayoyasema hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili ya kuyafanya haya. Akukumbushe, akuonyeshe, akufundishe, akutie nguvu. Tumesema hapa katika Matendo ya kwanza pale kwamba mngojee nguvu kutoka juu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tunaona pale sura ya pili walipojazwa Roho Mtakatifu, wanafunzi ambao walikuwa wamejikunyata kwa woga na hofu, wamejikunyata kwa kujificha kwa hofu ya Wayahudi, hawawezi kusema kitu. Siku hiyo wametoka wakasema, nyinyi mliomuua Yesu, Mungu amemfanya huyu kuwa hiki mnachokiona kukimwaga katikati yetu. Na wakasema tufanyeje sasa ndugu zetu? Roho Mtakatifu akawa amewashawishi. Unahitaji kushawishi ulimwengu leo? Unahitaji kuwashawishi watoto waje kwa Mungu, watoto ambao wameshindikana. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu akugeuze. Roho Mtakatifu akufanye wewe kuwa chombo chake. Mungu anatamani mno kuwafikia watoto walioko kwenye mazingira magumu. Ndio sababu mjakazi wake anapojaribu kuacha, maana hii ni kazi ngumu, ni ya mateso makubwa hii kazi, huwezi amini. Ina shida nyingi mno ambazo watu wengine hawana. Anatamani kuacha, akitamani kuacha anapigwa kipigo cha mbwa mwizi, inabidi arudi. Maana Mungu sasa afanyeje? Hawa watoto wake waliopotea awalete kwa njia gani? Kwa hiyo inabidi mtumishi wa Mungu aendelee. Basi tunamhitaji Mungu aweze kukutumia wewe ili wale watoto ambao wameshindikana usiwafukuze. Usiwafukuze, wakumbatie. Jua wewe unawapenda watoto wako, unampenda mtoto wako, damu yako uliyoileta duniani umemtunza ukitarajia makubwa. Yapo makubwa yatakayotokea kwa mtoto wako huyo ambaye ameshindikana. Tumeyaona hayo katika watoto waliokuja katikati yetu, wakaja wakitutesa, wakituumiza na nini mpaka kutaka kutuua. Lakini sisi tunajua mission ambayo Mungu ametuweka kwayo. Tukavumilia, tukamuita Mungu, tukamuhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akafanya kwa namna yake anayoijua. Hakuna linalomshinda Roho Mtakatifu. Maji hayo yanakuja kama kidhaifu dhaifu kama maji, lakini kazi yanayoitenda ni kubwa. Utapewa nguvu, utajaa nguvu ya kumsema Roho Mtakatifu, ya kumshuhudia Mungu, ya kumpeleka Yesu katika pande nne za dunia, kwa sababu ya kujaa maji haya ambayo walipopata sasa hawa wanafunzi wakafurika. Ishara ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Wako watu ambao hawapendi kunena kwa lugha, hawafurahii ile kunena kwa lugha, haijamaanisha kwa ajili yao kunena kwa lugha. Reka pabora la naka seka pora na hata reda kasika pora na malada. Hii haijakusudiwa kukuburudisha wewe mtu wa Mungu, haijakusudiwa kukufurahisha wewe. Unataka kujifurahisha, nenda kajifurahishe na semi zingine na makelele mengine, lakini sio ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, lugha hii imetumwa kwa makusudi kabisa. Moja, kuhakikisha na kukuthibitishia wewe umejazwa Roho Mtakatifu kama siku ile ya Pentekoste. Unaponena kwa lugha faida ziko nyingi, na hiyo kunena kwa lugha umeshajazwa Roho Mtakatifu, lakini ili faida hizi zionekane ni muhimu unene kwa lugha. Nena kwa lugha sana tena sana. Ukiona wanaudhika unao nena katikati yao, nena kimoyomoyo. Ukiona kunena kimoyomoyo haiji vizuri, nenda kajifungie chumbani mahali, tafuta mahali, nenda msituni, kapige kelele kule kwenye katikati ya wanyama, po sereke taka paparalaba, utapiga makelele pamoja na ndege.
Na utageuza mambo katika ulimwengu wa roho. Nena kwa lugha sana. Wewe baada ya kujaa Roho huyu Mtakatifu, hebu nena sana kwa lugha. Jipatie muda wa kutosha kunena kwa lugha. Nena dakika 15, nena nusu saa, nena saa nzima. Utabadilisha mambo mengi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tumewaona wale waliojijenga. Kwa nini kunena kwa lugha kunasaidia nini? Kuna mjenga yule anayenena. Kwa hiyo yule anayesikiliza kule parakati kapapora dakaka, hizo hazina faida kwake, zina faida kwangu mimi ninayenena ndani yangu, na sizioni, sizijui hizo faida, ila utaziona matokeo yake ya Roho Mtakatifu kujaa na kunena kwako, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Utaona pale itakapotukia. Na pia anasema kwamba ni muhimu tunene kwa lugha. Kwa nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe. Unajijenga wewe mwenyewe. Liangalie jengo linaloanza chini, linaendelea tofali juu ya tofali. Maneno yale unayonena kwa lugha ndio tofali juu ya tofali, kujenga utu wako wa rohoni, kujijenga ufikie mahali ambapo hata risasi inapopigwa haingii. Kama yule mtu mwingine ambaye alikuwa yeye anafanya kazi katika nyumba ya Mungu mwingine, sio Mungu wa baba yetu, na Yesu Kristo akamtokea huko, akamgeuza, akamfundisha, amejaa nguvu. Alipopelekwa baharini kulazimishwa ili amwache Yesu Kristo arudi kwenye dini yao, alipigwa risasi, alifyatuliwa risasi, lakini ile risasi haikutoka. Wako malaika ambao walishaonyeshwa na maana yeye maskini mpaka wakati hajakutana na Mkristo yeyote, ni Yesu Kristo tu amefanya kazi yake. Jamani, tusimfanye Yesu Kristo asiwe anatoka kule mbinguni kuja kufanya kazi ya uinjilishaji. Kazi ya uinjilishaji ametupa sisi, amesema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, mkawahubiri wanadamu kwamba wamjie Mungu, mkahubiri kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ndio tufanye hiyo kazi, lakini wakati mwingine Yesu anapita hiyo, anawageuza. Kwa hiyo baada ya kumgeuza huyu, na kila alipopigwa risasi, kila ilipofyatuliwa haitoki. Alipofyatua yule bwana akafyatua angani huko, ikaondoka. Wasijue kwamba yuko Mungu anayemlinda mtu huyo. Mwishoni waliamua kumtupa baharini. Amejaa nguvu ya Mungu, ni mtu ambaye amejijenga katika roho, amenena kwa lugha vya kutosha. Nawe nena kwa lugha sana, nena kwa lugha jinsi inavyotakiwa. Hujui ni mahali gani utamhitaji. Haleluya. Ninawapa mfano huu mara kwa mara kila ninapozungumza. Nasema ni kama alivyofundisha mtumishi wa Mungu mahali akasema, unapojaa Roho Mtakatifu nena kwa lugha. Utakapopita katika mahali pagumu, umekutana na changamoto ya maisha au kufa, life and death, a life and death event, mahali ambapo hapa ni kifo kinachokungojea cha hakika. Nena kwa lugha sana, usiseme kwa Kiswahili, usiseme kwa lugha unayoijua, lakini nena kwa lugha hii ambayo huipendi. Kama kwa mfano umetekwa, alitoa mfano huo akasema, ukitekwa na majambazi, wewe usiseme kwa lugha wanayoielewa. Wakikuuliza umesikia wanachokuuliza, wajibu kwa lugha, tena kwa nguvu. Na yeye yule binti alifanya hivyo alipotekwa. Baadaye wale watekaji wali abandon kila, waliviacha, walitelekeza kila kitu pale pamoja na yeye. Tunazungumzia silaha, tunazungumzia gari, tunazungumzia yule ambaye alikuwa anaenda kuuawa, akaachiwa pale, wakakimbia. Mpaka atakapofika kwa Mungu ndio atakapoambiwa, aelekezwe, aambiwe, unajua siku ile ulipokuwa unanena kwa lugha, ulipotekwa, ni haya na haya na haya yalikuwa yametendeka. Jamani, ulimwengu wa roho upo, Roho Mtakatifu yupo, malaika wanaotusaidia na kutupigania wapo. Ni nani anayewaweka kazini? Ni wewe utakaponena kwa lugha. Nena kwa lugha sana. Katika shida zako, katika matatizo yako, nena kwa lugha. Hujui unachokisema. Unaanza tu kusema, Mungu Baba, ninayo shida hii na hii. Baba, ninakuomba raka teka pala bara. Sasa pale anza kububujika. Nenda, nena, nena, nena. Na Mungu atayafanya ambayo wewe hujui, kipimo ambacho wewe hukifahamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ajae ndani yako, Unene kwa lugha ili uweze kujijenga nafsi yako. Imeandikwa hivyo katika Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wa 4 na katika Yuda sura ya kwanza mstari ule wa 20. Tujijenge sana kwa kunena kwa lugha, ndipo na utaona mambo mengine ya ajabu ajabu ambayo yalikuwa yanakuning'inia ninginia yanadondoka moja baada ya nyingine. Unaona hasira zimeondoka, upole umekujaa, kiasi kimejaa. Nini? Kwa sababu unanena kwa lugha. Nena kwa lugha baada ya kujaa Roho Mtakatifu. Nirudi kama nilivyoanza wakati naenda kumalizia. Yesu akasimama katikati ya wale watu. Mkutano ulikuwa ni mkubwa sana. Akapaza sauti yake, haya kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Haya kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Aniaminie mimi. Au mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Tutamani mito ya maji kutoka ndani mwetu, lakini cha kwanza tuwe na kiu. Huna kiu wewe? Basi tafuta njia ya kuwa na kiu. Tafute Mungu kwa bidii. Na unaona kuna watu ambao wana dalili za kutokuwa na kiu, wako katika maisha wanaenda bora liende, wanangojea tu wakati wote, mimi nikifa basi nitaenda huko wanakoendaga. Hapana mpendwa, kule mbele kuna mahali ambapo unaweza ukabadilisha maisha yako ya kule mbele, ni wewe utakayeyatengeneza. Hata Yesu alipoulizwa na watu, anamuuliza, we bwana, mbona umetengeneza kitu kibaya namna hii? Jehanamu hii, mateso haya. Maana ukisimuliwa mateso ya jehanamu ni ya kutisha mno, hayaelezeki. Kwa nini umetengeneza kitu kibaya namna hii? Akasema hapana, sikutengeneza kwa ajili yenu wanadamu. Hii ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Laiti asingewahi kuwepo shetani, kusinge kuwepo na moto. Lakini shetani yupo, kwa hiyo moto wa jehanamu umetengenezwa ni kwa ajili yake na wale wote wanaomkataa Yesu Kristo. Wewe ambaye umesikiliza ushuhuda huu, habari hizi, umesikiliza habari za maji yatiayo uzima, maji yaliyo hai, hebu usifanye moyo wako kuwa mgumu, lakini jipeleke kwa Yesu na kiu na kumwambia Yesu, nina kiu na wewe, nina kiu kama ulivyosema, kama haijatosha niongezee ili niweze kupokea Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo atatenda, kwa sababu ni furaha ya Mungu Baba kukujaza Roho Mtakatifu, ni furaha ya Yesu Kristo kukujaza Roho Mtakatifu, ni furaha ya Roho Mtakatifu kujaa ndani ya mwanadamu. Sasa usingojee mpaka upande ule wa mwingine wa umilele, mpate Roho Mtakatifu sasa, maana ndipo utakuwa effective katika kazi hii na katika ulimwengu huu ambao unapashwa wewe kuwa nuru ya ulimwengu, unapashwa kuwa chumvi ya ulimwengu huu. Na ili uweze kuwa hivyo, ni unamhitaji Roho Mtakatifu awe anawaka ndani yako na mwanga wako unaonekana kila mahali. Kila anapopita anatia ladha. Watu waliokuwa wamekusudia wameamua sasa maisha haya hayana maana. Watoto ambao wanajiona wao sasa ni wachawi tu wa kutupa, ni kuua tu na vitu vya namna hiyo. Hata wale majambazi ya kutisha wanageuzwa, wanakuwa watu wa maana katika jamii, na ufalme wa Mungu unainuliwa na kubarikiwa. Baba Mungu, ninashukuru kwa neno lako. Lakini kabla sijaomba maombi haya, naomba nitoe wito. Naomba nitoe wito kwa makanisa. Naomba nitoe wito kwa wazazi. Naomba nitoe wito kwa ajili ya wote ambao wanahusika na watoto. Jamani, msiwaangalie hivi hivi na kuwakatia tamaa. Hapana, kuna msaada kwa Mungu. Sisi ni mashahidi ya kwamba Mungu anafanya. Lakini kila mara tunapoita watu tuweze kuwasaidia katika eneo hili ambalo Mungu ametutenga kwa ajili hiyo, tunapoita wanajisikia vibaya, wanaona kama sisi tunawadharau. Hapana wapendwa, hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Wewe unajenga eneo lile na mimi najenga eneo hili na huyo anajenga eneo hili, Promover wanajenga eneo hili. Mwishoni tunaisimamisha nyumba ya Mungu wetu na Mungu anasifiwa. Sio kwamba sisi tunapowaleta watoto kwa Mungu, hata tukaileta dunia yote tutasifiwa, haitatusaidia kitu. Na tutakapofanya yote tutasema sisi ni punda tu wasio na faida, ni watumwa tusio na faida, tumefanya lile ambalo tulipaswa kufanya. Na wewe walete watoto kwetu, walete hapa kwetu, tuite, tupigie simu, mtoto huyu amenishinda, mtoto huyu ana tabia hii na hii na hii, imenishinda, tusaidie.
Makanisa, msione vibaya, msione wivu au mkajiona kama unyonge kwamba kwa nini hao watatudharau. Hapana, hapa hatutafuti sifa. Sifa inayotafutwa ni ya Mungu Baba aliye juu mbinguni. Yeye wa kuhimidiwa, wa kusifiwa, wa kutukuzwa, wa kubarikiwa ni Mungu peke yake. Mimi James Nnko sina faida, mimi ni udongo tu ambao kesho ninamaliza na tupo huko nimeoza. Lakini yuko Mungu ambaye ndiye tunapaswa tumuinue, tuliinue jina lake, tufurahi kwamba yeye anabarikiwa. Lete mtoto wako kwa furaha, mtoto ambaye ameshindikana mlete ili tumsaidie kwa pamoja. Kwa pamoja tuende pamoja. Alafu baada ya kumleta usimtupe, njoo tusaidiane pamoja. Maana Mungu ametupa sisi eneo la rohoni kumsaidia. Lakini sasa unapomtupa tu, hamna njia yoyote ile ya kujua anaendeleaje. Sasa inatuia na ugumu fulani. Kuna mahali ambapo tutahitaji wewe umletee ile nguo ya ziada ambayo aliibakiza nyumbani. Maana alipokuja na nguo zilizoko mwilini, ikafika hapa tukamgawia zile za watoto waliopita zikaisha. Sasa tunahitaji tena zingine. Na sio mtoto mmoja wapendwa, ni watoto wa ulimwengu wote. Ninaamini ninaongea na ulimwengu mzima. Bwana, jiingize katika hili. Linalipa, haleluya. Linalipa. Mlete mtoto tumfungue. Maana roho moja unayoiokoa wewe utang'aa kama nyota milele na milele. Wao wawaongozao wengi kutenda haki, Biblia inatuambia katika Danieli 12:3, watang'aa kama nyota milele na milele. Kama kuna kung'aa mbinguni, mpendwa, unakufanyia kazi hapa. Ni hapa duniani, tukiwepo hapa ndipo pa kuweza kung'arisha nyota yako ya kule mbele. Hapa ndipo pa kujenga lile jengo zuri lililonakishiwa kwa njia ya ajabu. Usifikiri Yesu Kristo alikuwa anawapa maneno tu ya kuwapoza wanafunzi. Naenda kuandalia mahali, nikimaliza na kuja niwachukue. Kuna yanayotengenezwa kule kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya yeyote ambaye anaamini. Mwamini Yesu, amini maneno yake, tenda ya Yesu Kristo. Ebu sikia wito huu anaposema, mwenye kiu aje kwangu, njoo kwa Yesu, pokea. Bwana Yesu asifiwe. Mpokee Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, furika Roho Mtakatifu, nena kwa lugha sana kwa jina la Yesu Kristo, na utaona maisha yanavyoendelea. Wapendwa, msiache kuwatia moyo hawa watoto, waleteni makanisa, tukaribisheni, tuzungumze maneno haya kwa ajili ya hawa watoto, ili Mungu akapate kubarikiwa kwa sababu yetu, kwa sababu yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya maneno haya. Asante kwa watu wako ambao wamesikia, wameguswa ya kwamba Bwana wanamhitaji Roho Mtakatifu, wanahitaji wanywe maji ya uzima ambayo umetayarisha kwa ajili ya bilioni 8 duniani sasa hivi, na kwa ajili ya mwanadamu awaye yote. Wewe uliyesema nitajaza Roho wangu juu ya wote wenye mwili, ina maana ulimaanisha kwamba wanadamu wote wana uwezo huo wa kupokea Roho Mtakatifu kutoka kwako. Haijalishi wako katika mazingira gani, haijalishi wana dhambi za namna gani, lakini Bwana umesema wote wajao kwako wewe hutamtupa nje hata mmoja. Katika jina la Yesu wabariki Bwana, wasaidie Mungu, wajaze Mungu wanapoomba Mungu, wajaze Roho Mtakatifu walipo katika vyumba vyao vya ndani wakikusii juu ya Roho Mtakatifu, na wajaze kwa maji haya yatiayo uzima. Bwana wajaze katika jina la Yesu Kristo. Bwana barikiwa, Bwana tukuzwa. Sante kwa ajili ya Promover TV ambao Bwana wamenipa nafasi hii. Bwana, niyaseme maneno haya yaliyokuwa katika moyo wangu na katika kitabu chako. Bwana uwabariki sana. Baba, wape Mungu mkuu kufanikiwa sana katika jina la Yesu. Mitambo yao iwe imara, na popote ambapo adui amepanga chochote kinyume nao, Bwana awe amepanga kinyume na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninawaweka mikononi mwako katika safari zao hapa na pale. Bwana, wewe utakuwa pamoja nao. Wewe ndiwe Mungu wetu, tunakupenda Baba. Sante sana Mungu mkuu kutufanya wana wako. Sante Mungu kutufanya wana wa jeshi lako. Nasi Bwana tutafanya sehemu yetu, maana wewe tayari umeshafanya sehemu yako. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba +255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni +254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.